Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya chama chetu, chama changu, naomba muamini. Mdogo wangu Nicholaus pale wanamuita Bonge, lakini bado ni kijana, anaweza kukimbia, tunaweza kumtuma, na kwa sababu yuko chini ya uangalizi, ngoja niwaambie maana yangu, tupimeni sisi na vyama vingine kwamba nyumba yetu kwa maana ya CCM ni salama kabisa kwa muktabazi wa maisha yenu. Haya, njoni sasa marafiki zangu.
CCM oye! La pili, shule ya msingi Kisiwani kwa tofali pale, simamia tupige uzio kwenye ile shule tumalizie. CCM oye! La tatu, DMDP imetupa barabara tatu kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja, Mloka Road, mkandarasi yuko site, mnaona pale hali sio mbaya. Lakini la pili, kuna barabara mbili ndani ya wilaya ya Kigamboni zote zina hizo changamoto, ulipaji wa fidia. Ili mradi wa DMDP uanze Upendo Center kuanzia CCM mpaka Soweto na pale msikiti wa pili mpaka hospitali. Najua uwezo unao. Na waheshimiwa madiwani, kamsaidieni, mtusaidie wana Vijibweni kuondoa hii changamoto, na hakika mnaweza katika kutusaidia. Swala la tatu, ndugu yangu Nicholaus Mranda, mheshimiwa diwani wa Vijibweni, kuna soko na eneo la stendi Bopo. Bahati nzuri tulikuwa pamoja, tumeasisi pamoja, sasa hili liko ndani ya himaya yako, kalimalizie kule. CCM oye!
Cha Mapinduzi! Mama Samia, kazi na utu. Nitaendelea alipoishia nani? Nitaendeleza alipoishia nani? Kwani kuna haja mimi nitaje tena mambo mengi aliyotaja? Sikeshawaelekeza vitu vya kufanya. Mimi ni kumalizia na kuanzisha vitu ambavyo vilikuwa havipo, lakini vitu vya kwanza ni kufanyaje? Baada ya hapo, kipekee kiupole, niombe kula za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi siwezi kuelezea mambo yake mengi, maana mshaelezewa kila kitu, mshaelewa na kila mtu anaelewa utendaji wa kazi wa mama yetu. Kwa hiyo itoshe tu kusema namuombea kula za ndio zote kama mlivyoelekezwa kwamba unapiga nini. Baada ya hapo nimuombee ndugu yangu Allen Sanga. Mnamuona mwenyewe anang'aa blazameni, hana shida huyo, hana mambo mengi. Kwa hiyo nimuombee kula za ndio zote. Wangapi wanasema atapata? Wangapi atapata zote? Baada ya hapo nijiombee kula mwenyewe, siye nikasahau. Mimi nataka kula zote kama nilivyoanzaga kuomba mwanzo, kula zote kwangu za ndio.
Haya, sina mengi, nashukuru kwa ushirikiano wenu. Asanteni, karibuni sana.
Kuhakikishie wananchi hawa Vijibweni wataenda kukuchagua kwa sababu wapo na imani kubwa na wewe. Ndugu yetu Mpanda amezungumza kuhusu miundombinu, kuna kimeo cha barabara ambacho hata mstaafu White amezungumza, utaenda ukimalizia ukishirikiana na Mranda. Lakini kuna shida moja eneo la Bopwe, wale wakazi wa Bopwe mnafahamu kidogo, watoto wetu kutoka Bopwe kwenda shule ya msingi Vijibweni wanatembea kilomita nyingi. Ndugu yetu mbunge, uende ukalisimamia hilo, kwa maana lipo eneo tayari na yupo mtu amekubali kutoa eneo lake apate eneo mbadala. Wewe ukishirikiana na diwani wa Vijibweni na madiwani wenzio wote kwa mujibu wa katiba, muende mkamalizane na yule bwana ili eneo lipatikane, wakazi wa Bopwe wapate huduma kubwa ya elimu. Ndugu yangu, najua uwezo wako unafaa, unatosha.